Vipi tena?
Shoga, message kikao cha harusi Jumamosi. Tunakumbushwa kuhudhuria. Tunakumbushwa.
Na janga hili la mpito la corona?
Sisi ni wanakamati, lazima tuende.
Ndio, sisi ni wanakamati. Umeliona tangazo kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania?
Tusihudhurie vikao vya harusi.
Hapana, imetoa tangazo katika kipindi hichi cha mpito cha ugonjwa wa corona kwamba Mamlaka ya Mawasiliano ikishirikiana na watoa huduma wote inaturahisishia upatikanaji wa mawasiliano kwa urahisi zaidi kwa kupitia mitandao ya simu, miamala ya kifedha. Vyote hivyo tunaweza kuvifanya kuepuka misongamano.
Lakini kweli mimi nadhani tusiwe tunakutana.
Majadiliano katika kikao hicho inabidi tufungue magrupu ya WhatsApp ili tuweze kujadiliana zaidi kwa urahisi na kuepuka msongamano.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Tumekuja leo kuangalia kuona ni sababu ni nini kwamba daraja hili lilijaa. Ukiangalia huku upande wa mbele, mkandarasi anaendelea kujenga daraja jipya. Wametoa taarifa ya maji jinsi yalivyojaa. Sasa tutazungumza kwenye serikali na kuona kwamba je, hili daraja linatosha? Lakini wanasema kwa maji yaliyokuwepo hata hili jipya linalojengwa linaweza lisitoshe. Lakini tumeangalia kwa nini yalijaa. Hili lilijengwa na mkoloni, ilikuwa na maeneo matatu ya kupitisha maji. Eneo moja la huu upande wa kwenda Matwiga ambalo mnaliona hapa limewekewa mawe, kumbe juu daraja liliharibika. Sasa mkandarasi badala ya kulijenga kulifanyia maintenance akaliziba moja kwa moja na haya mawe mnayoyaona. Ndiyo maana maji yalivyokuja yalikuta sehemu moja imeshazibwa, maji yote yakapita kwenye maeneo mawili tu yaliyobaki mnayoyaona hapa. Mnaweza mkaona jinsi gani pressure ya maji ilikuwa kubwa mpaka imechimba pale. Kwa hiyo nimeona nije nione mimi mwenyewe na ili tuweze tena kuongea na wataalamu, niwatume waje waangalie hii hali haraka sana. Mkurugenzi mkuu ambaye ni mtendaji mkuu wa TANROADS Mfugale, utume mabridge engineer waje haraka, waje waangalie hii hali. Ni kweli mvua ni nyingi, lakini maji yalikuwa mengi sana. Bila kuchukua hatua za haraka, inawezekana na ile daraja tunaojenga jipya nalo baada ya muda likaja likakumbwa na matatizo kama haya. Mnaona maji hapa ndo wanasema yamepungua, lakini kwa jinsi walipokuwa wanatuonyesha mipaka, maji yalisambaa yakaenda mbali sana, na baada ya kutoka waliliangalia wakakuta liko sawa. Kwa hiyo magari yanaendelea kupita kama kawaida. Mvua ndugu zangu ni nyingi, ndio maana haya yametokea, lakini pia unaona kwamba kuna kasoro ka ubinadamu pia kaliingia baada ya spani moja deki yake kuharibika haribika, badala ya kuitengeneza wakaiziba kabisa. Kwa hiyo wakapunguza uwezo wa maji kupita kwenye hili daraja. Kwa hiyo nimeliona, mimi nashukuru. Leo nimetembelea miradi mitatu. Mradi wa kwanza wa daraja ambalo nilitaka kuondoka, lakini wakalizuia, wakaliziba ili la kwenda hii barabara ya kwenda Tukuyu.
Mheshimiwa Waziri, tunaelekea kwenye mvua kubwa sana ambazo zinanyesha, na historia ya daraja hili ni kwamba mvua zinazonyesha sehemu nyingine ndizo zinazojaza mto huu. Labda wizara yako imeweka mkakati gani kukabiliana na hali hiyo inayokuja mbele ya safari?
Tumejiandaa sana, tunafanya tathmini ya madhara yote yaliyoletwa na mvua, ili mvua zitakapokatika, na mvua mwisho wake ni mwezi huu wa 4. Kwa hiyo baada ya mwezi wa 4 tukiingia mwezi wa 5, wiki ya kwanza tu mvua zitakuwa zimesimama. Kwa hiyo maandalizi yetu tulionayo tayari, tunafanya assessment na tunajiandaa kupeleka makadirio kwenye serikali ili serikali iweze kutafuta fedha na kuweza sasa kurekebisha njia zote ambazo zimeharibiwa na maji kwa sababu ya mvua kubwa. Lakini daraja kama hili unaona kabisa ufumbuzi uko tayari. Tayari daraja jingine jipya linajengwa, ila tutakachoweza kufanya tu ni kuongeza kitu fulani ili yakija maji mengi tena yasije yakafanya kama yalivyofanya hapo. Kwa hiyo maandalizi yapo. Kwa daraja kama hili ufumbuzi unauona upo tayari, unaendelea. Serikali ilishajiandaa, daraja linajengwa, lakini mvua iliyonyesha imetufundisha tuweze sasa kufanya vipimo upya kama maji haya yanatosha au hayatoshi. Naamini kama daraja linatosha au halitoshi.
Labda kwa taarifa za mkandarasi, Matarajio ya kumaliza daraja hili ni mpaka lini?
Kwa sasa mkandarasi alitakiwa ameshamaliza kazi, lakini kumekuwa na changamoto nyingi za upande wake. Ziko changamoto za kimkataba, lakini imekuja kuingia changamoto hii ambayo ni ya mvua. Huwezi kujenga kwenye mvua. Ndugu zangu wanahabari, uchawi wa mkandarasi ni mvua. Mvua ikishanyesha udongo ule haubebeki tena, na mvua zimeanza tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka jana. Kwa hiyo amekuwa na muda mrefu hawezi kufanya kazi. Kwa hiyo akishamaliza basi watareview kuona ni muda gani anaotarajiwa kuongezewa ili kimkataba iweze kwenda na aweze kumaliza kazi.